Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu zangu wa Temeke, nina mambo machache kwa ajili ya muda. La kwanza, naomba niwaletee salamu kutoka kwa ndugu zetu wawili, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye hayuko hapa, alikuwa atoe hotuba, imerekodiwa na ilikuwa tusikilize. Kwa bahati mbaya mvua ilinyesha, tumechelewa, ile hotuba hatuwezi kuisikiliza. Tutaiandaa kwenye clips ndogo ndogo, mtaziona zinazunguka, ziwatie nguvu. Ya pili ni hotuba ya ndugu yetu mwingine, ndugu Rugemeleza Nshala, wakili msomi. Na naomba kwa hapa nikemee serikali kweli kweli. Rugemeleza Nshala alitishiwa maisha wiki kama 4 zilizopita sasa, akafanya press conference. Badala ya kuhurumiwa, badala ya wahusika kutafutwa, yeye ndiye anashtakiwa. Ni taifa lililooza. Yeye pia kule aliko amerekodi, alikuwa na salamu zake, ni kama nusu seme yafuatayo machache. La kwanza, naomba kushukuru sana Chadema kwa kukubali kushirikiana na Sauti ya Watanzania kuandaa siku hii ya leo na mkutano huu mkubwa. Asanteni sana Mnyika, ambaye tulikuwa tunajadiliana kila wakati, lakini kibali cha mwenyekiti ndio kilifanya haya yote yawezekana. Mwenyekiti, kwa niaba ya Sauti ya Watanzania, sema hilo ni bahati mbaya, na nadhani tuache unafiki Tanzania. Tulialika vyama vingine, dakika ya mwisho wakajitoa. Tusipoacha unafiki huu, nchi hii haitakombolewa. Na naomba wanachama wa vyama vyote, wakati wa kukumbatia vyama ambavyo havina maslahi yenu, ni wakati wa kuanza kutafakari juu ya vyama hivyo. Naomba niseme lingine moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Sauti ya Watanzania, na hapa ninao wawakilishi wa Sauti ya Watanzania, naomba wasimame walipo. Yuko moja tu, yuko na ndugu zangu, hicho ni kitu kipya. Sauti ya Watanzania ni Watanzania ambao wamechoka, wana kilio, wameumia. Nchi yenye tajiri kama Tanzania, watu wake ni maskini wa kupindukia. Hao watu wamejiunga, wako kwenye mtandao, na kwa bahati nzuri mtandao ambao hatuwezi kusimamiwa na yoyote, hauwezi kufungwa kwa sababu uko angani. Tunaombeni, naomba tutaacha namna ya kuingia. Ingieni kwenye Sauti ya Watanzania, tuungane wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepewa taarifa kwamba kuna vyama vinaogopa kwamba Sauti ya Watanzania ina nia ya kuingia kwenye siasa. Hapana, Sauti ya Watanzania ina lengo la kuungana na nyie vyama, tuunganishe nguvu, tuwaunganishe Watanzania, tupambane na uharamia huu ambao unamaliza rasilimali za nchi yetu. Nitaacha na tutaomba mwapatie watu namna ya kuingia Sauti ya Watanzania. La mwisho, tunalindwa na sheria. Wakili msomi Yuko hapa. Msiogope hizi lugha. Tunalindwa na kifungu cha 55 cha sheria inaitwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambayo inasema kama mtu ni mjinga unataka kumsaisha, mseme hivyo hivyo. Kama serikali imekosea unataka kuiambia ni serikali kiziwi, iambie hivyo hivyo, kwa sababu unapotaka kuboresha huwezi tena ukaambiwa unaitukana, unataka kuisaidia serikali. Mwisho niwaachie mwenyekiti na katibu mkuu. Naomba, ninaomba na narudia, naomba na ninaomba hivyo kwa sababu nchi iko kwenye kilio. Watanzania wote wako kwenye kilio. Bandari ndio uhai, lakini sio bandari peke yake. Kila siku mnasikia Watanzania ardhi yao wanafukuzwa. Kila siku mnasikia rasilimali zetu mbalimbali zinaibiwa. Watanzania wanakimbizwa, hata mamalishe wanakimbizwa, boda boda wanakimbizwa barabarani. Watanzania tunakuwa wakimbizi katika nchi yetu. Lakini katika hili la bandari, mama, nakuomba wewe ndiye uwekaji saini wa MOU kati ya TPA na DP World. Wewe ulishuhudia Mbarawa asaini mikataba kati ya Tanzania na Dubai. Mama, Mbarawa alifanya kwa kibali chako, kwa mamlaka yako. Umeingiza taifa katika msiba mkubwa. Toka hadharani, utoke kwa kauli ya rais. Tanzania hakuna mwingine, ni wewe. Toka kwa kauli ya rais, utuokoe katika janga hili. La mwisho kabisa, mama, tumeingia kwenye haya kwa sababu ya katiba mbovu. Kama katiba yetu isingekuwa mbovu, wale wabunge kule Dodoma wasingefanya kiini macho walichofanya tarehe 10. Na kuombe, katiba si hiari yako. Wewe ni mwajiriwa wetu, rais ni mwajiriwa wetu. Mwajiriwa hawezi kusema nawaandalia mkataba wa ajira. Mwajiriwa anaandaliwa mkataba wa ajira. Wewe usituandalie, tutengenezee mazingira taifa lipate katiba, wewe utawale vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Chadema, Msiba, Chadema, Chadema.
Asante studio, makofi kwa Balozi Dr. Wilbrod Slaa. Basi wakati huu ninakwenda kumleta.